Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Yes, nyingine tena kupitia SamMisago niko na Moni Centrozone. Inakuaje mzee wangu?
Ina shikopo mbaya.
Magoma kama yote.
Bwana shikopo mbaya.
Ama shkopa mbaya tunasema mbaya mbovu.
Mbaya mbovu. Jomba tena.
Noma sana. Moni wewe Mnyamwezi sana.
Shukuru sana, nashukuru sana mzazi. Asante.
Ushai kukaa hivi ukajiangalia kwenye kioo kwa sababu sema mimi Mnyamwezi.
Hamna, mi mbishi. Sema nikitokea automatic watu wengine wanaweza kaona bisho, naweza nikaonekana mkorofi, lakini kama unavyosema Unyamwezi ina maana ni roho safi. Kwa yes, kwa sababu najua mimi na roho safi. No.
Hapa katikati ukanipasulia mawe kama mawili hivi na yameenda kinyama, yani mtaani watu wanayasikiliza sana. Hizi feedback huwa unazipata kwamba bwana ngoma yako imeenda bwana. Ngoma yako bwana imefeli.
Kwenye muziki kwanza kuna feedback za aina nyingi nyingi. Nikutolea mfano kama tulikuwa kwenye kikao ndani wa kazi, alikuwa anaongelea kwamba swala la kuna feedback ya hit song, afu kuna feedback ya good music kwamba ngoma kali. Umeelewa? Kwa mwaka jana nimekuwa nimetoa hits, au sio bwana, Mihela, ni Kiss ni Chum, umeelewa, CHuchu Dede zile ni design ya muziki ambao ni unataka kwenda kuhit, umeelewa? Lakini recently nilitoa nyimbo kama Mtiti ambayo haijapata response kubwa sana kwa wasichana watoto wa kike, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina content, ambayo ina ujumbe, umeelewa? Ni nyimbo ambayo lakini nafikiri nashukuru, shukrani kwa media wamepokea vizuri hiyo nyimbo. Umeelewa? Kwa unaiona ngoma imeenda kwa upande wa pili, umeelewa? Na nimekuja nimetoa ngoma nyingine mwanzo mwisho, ni rap ambayo ina flavor lakini pia ina maneno ambayo kama yanafundisha, lakini pia ni nyimbo ya kubang. Maana lengo halisi kwamba kujitengenezea ule ukubwa wa msanii, msanii kuwa mkubwa kwamba kifikra, watu kujua uwezo wako wa kuandika, watu kujua capability yako ya msanii, kwamba sio mtu tu ambaye unategemea kupata hit song ili uweze kusurvive. Unaweza ukatoa ngoma ambazo ni kali na zikachukua muda na zikafikia watu. Kwa hiyo response kubwa ya muziki unaijua unapoenda kwenye show, umeelewa? Response ya nyingine unazojua ni kwenye radio, kwenye top 10, kwenye chart, au sio bwana? Unaona unaingia kwenye chart unajua yes ngoma zimefika. Exactly.
Juzi wakati ngoma yako ya Mtiti ilikuwa introduced kwenye radio moja hapa Bongo. Da, nikawa nasema hivi Moni waga anafikiria nini? Yani mfano CHuchu Dede afa ametuletea huu Mtiti, hajawaza kwamba ni mwendelezo wa maneno kama yanayo make sense. CHuchu Dede Mtiti, ingawa Mtiti maana yake kitu nganganga, lakini ujue Mtiti pia inaleta maana nyingine.
Yeah, exactly. Kwenye pronunciation.
Kwenye CHuchu Dede alafu kuna
Aha. Kwenye English kuna kitu kimoja kinaitwa prefix, kuna vitu vinaitwa suffix kama umesoma kwenye semantics kwamba kuna neno linaweza likawa linatamkwa, umeelewa, linatamkwa linafanana lakini linaandikwa tofauti, umeelewa? Kuna neno linaandikwa pamoja lakini lina maana tofauti. You understand? Kwa hiyo ninaposema Mtiti, mtu mwingine anaweza kuona da jamaa labda ameongelea kitu kingine, lakini exactly kwa maana nyingine ni kwamba ni slang, kwamba unaonesha nimeelezea vile vitu vyote ambavyo ni vigumu kuviachieve, kufaulu O level, kupata C, umeelewa, kuhitimu chuo, umeelewa, sometimes hata kununua luku, it's funny, lakini sometimes ubishano kutoka kununua luku nyumba za kupanga. Umeelewa, nimeongelea vitu kibao, madawa ya kulevya, umeelewa, nimeongelea mpira ambao ni mchezo ambao vijana wengi tunapenda, lakini tulishindwa ku make it kwa sababu tunaambiwa da mpira bwana labda inabidi uvunje nazo ufanye hivi, labda mazoezi ufanye hivi, unaweza ukaroga, umeelewa? Tuka give up, tukawa tumejiweka zaidi kwenye muziki. Kwa hiyo nimeongelea vitu vingi kiukweli. Kwa hiyo kuhusiana na tag, waga niko makini sana kwenye kutafuta jina la nyimbo ambalo litakuwa lina make headline. Ukilisikia unashtuka kwamba unafikiria jamaa atakuwa amezungumzia nini, umeelewa? Na kwa niko makini sana, lakini nafikiri ilikuwa ni coincidence kutoka kwenye CHuchu Dede kuja kwenye Mtiti, sababu ni nyimbo mbili tofauti na zina maana mbili tofauti. Yeah.
Wakati tuko Wasafi Festival wakaniambia Danzo kama moko tuna hilo ngoma hilo tumelifanya na watoto wa WCB. Kabla sijakaa sawa juzi si Country Boy akaachia ngoma na Harmonize, nikaanza kuwaza kuna uwezekano pia Moni ana ngoma na mtu wa WCB.
Kipindi kile nafikiri tulikuwa tunakwambia kuhusiana na collaboration ambazo zinaweza zikaja kufanyika mbeleni, na nashukuru Mungu jamaa wamefungua njia. Nafikiri collab ya Country pia na Harmonize imezaliwa pia kwenye Wasafi Festival Mtwara, umeelewa, I was there, na nafikiri hiyo ni progress umeona, kwa sababu Country anavyo move, au sio, I'm proud kwamba I'm proud and I knew my niggas gonna go and blow, umeelewa, kwa sababu nilikuwa na hiyo feeling toka 2017, nilikuwa nakaa na Country Ghetto, tunakaa kwake jikoni hadi saa 9 usiku na record back to back, kipindi watu wana underestimate, umeelewa. Kipindi mimi nilitoka kwenye matatizo ya kutekwa, labda niko mimi mwenyewe sina mtu wa kufanya naye kazi, lakini nilikuwa na he knew kwamba mimi naweza nitaenda, na mimi nilikuwa najua kwamba lazima ataenda extra mile, umeelewa. Na baada hapo amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa, kwa hiyo it's a bless. Kwa hiyo Project nyingine nadhani unakuja unaendelea, kuna ukaribu ambao unakuwa ambao una ruksa kufanya kazi. Kwa hiyo kazi unapoona kabisa kwamba muda huu niko tayari kufanya kazi, kwamba hutaki kurudi nyuma, you understand? Kwa hiyo naweza nikamwomba labda sijui, nikamwomba Harmonize, nikamwomba Diamond, nikamwomba mtu kufanya naye kazi, lakini najiangalia, je, baada ya kazi hiyo na Diamond au kazi hiyo na Harmonize naenda kwenye level gani? Narudi kwenye level ya chini au nazidi kwenda kwenye level juu? Kwa hiyo unapoona kazi ya Country na Harmonize, you know kwamba the guy is ready, is ready to take over, is ready to go over Africa, au sio bwana, na dunia nzima. That's why unaona ame decide kwenda vile. Unapoona mimi natoa kazi, niko zangu na kazi mwingine, na maana na plan zangu ambazo ninajua when the time comes, au sio bwana, project collaboration kubwa zitakuja. Yeah, man.
Mimi nimependa sana majibu yako. Inaonyesha kweli unaelewa nini unataka kukifanya. On point, nimekuelewa sana. Kuna ugumu gani wa kumweka main chick open?
It depends.
Kwako wewe.
Hakuna ugumu as long as niko faithful kwenye mahusiano, au sio bwana, she's the only one, au bwana, she was the only one I got, na ni mtu ambaye ndo niko naye, au sio, ndo mpenzi wangu, na of course na believe kwamba it's love and hip hop, kwa hiyo yani iko real, umeelewa? Kwa hiyo hakuna ugumu exactly, labda ugumu kabla kutakuwa tu kuna changamoto, you understand, lakini hakuna ugumu kwa sababu niko vizuri, niko perfect kwake, niko wazi kwake. Kwa hiyo sina haja ya kujificha au kwamba kusema eti namficha, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naona hivyo changamoto zinakuwepo mbili tatu, au sio bwana, kwa sababu mahusiano pia yakiwa yako open ni kuwa exposed pia inakuwa ni kazi rahisi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi, yeah, naiona iko hivyo.
Ulikuwa unaongelea kuhusiana na waganga hapa, nikawaza hivi ushawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kazi zako nini?
Ukienda kusema kwa waganga, ukisema mganga kwanza ni kama dokta. Dokta Kiswahili ni mganga. Umeelewa? Kwa sababu kuna mganga wa jadi au kuna maustadhi, sio watoto wa Kiislamu. Umeelewa? Unakuwa sometimes kuna upepo mbaya unaweza kukukuta, mnakuwa mnaenda mnasoma dua, umeelewa? Wale wote ni tunasema maustadhi, sio waganga exactly, kwamba wanapiga ramli. Sisi tunavyosema ramli ndo haramu. Mwenyezi Mungu au sio, Mwenyezi Mungu anakuambia akbaru kabaru, madhambi makubwa alishiraku billahi, au sio bwana, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au sio? Wakati la nafsi na kuiua nafsi, wa ukuku walidain, na kusema uongo na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Washiraku anbiya wal mursalin, wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu wote watakuwa wako salama, umeelewa? Kwa hiyo kumshirikisha Mwenyezi Mungu hairuhusiwi kwenye dini, umeelewa? Lakini ustazi kusoma dua, ustazi kusomea dua kuepukana na upepo mbaya, ustazi kusomea dua kuepukana na husda za binadamu, umeelewa? Kusoma dua mwenyewe kujiepusha na husda za binadamu ipo kwenye Qur'an, kwenye vitu hivyo vimeandikwa, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama umeelewa?
Unanikimbia kama unanikimbia hivi.
Kwa hiyo sijawahi kwenda kupiga ramli kwamba tu wanapiga ramli, umeelewa? Sijui kwamba nini nini, kwamba wewe vipi bwana, utakuwa unafunza kwenye utosi, kwa hiyo itabidi uvae kofia labda miaka miwili.
Kazi ziende.
Sijawahi kupiga ramli, lakini dua kawaida nasoma.
Sawa, Moni. Oya, sikiliza.
Yeah.
Kuna fiesta sasa hivi zinakuja, Wasafi Festival zinakuja, umejipangaje mzee?
Of course mimi kusema nimejipangaje na Fiesta na Wasafi inakuwa sio sahihi, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nafanya kazi kila siku. Nikutolea mfano kama miezi miwili nyuma hapa nilikuwa niko Mwanza, nikaa karibia mwezi na nikarudi hapo, nimeenda sehemu, nimeenda Mpwapwa, nimeenda Hombolo, hizo ni vijiji ambavyo viko Dodoma, umeelewa? Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa najiangalia muziki wangu unaofanya na nafika kwenye nataka niwafikie watu wangu na plan zangu, umeelewa? Ninavyokuwa nafanya muziki wangu mimi, response ninayopata labda ya kuitwa kwenye matamasha, sasa hiyo inakuja baadaye. Lakini sio kwamba kuna wasanii ambao wanafanya kabisa labda kazi tu kwa ajili ya kufanya Wasafi au kufanya labda Fiesta. Japo kuwa wapo ambao wanakuwa wana mawazo hayo. Kwa mara nyingi mimi waga nafanya kazi, naamini yale ni matamasha makubwa. Ikitokea naitwa kwenye matamasha kama yale waga najifeel proud, kwa sababu kwa mwaka huu naamini nakuwa nimefanya kazi na deserve. Umeelewa? Na kama nakuwa nimefanya kazi nzuri, nafikiri nitapata nafasi. You understand? Kwa hiyo na kwangu mimi nakuwa nimejipanga kila siku, kwa sababu kazi nafanya kila siku. Inaweza katokea nafanya performance kila siku. Kwa hiyo obviously nakuwa niko fit, nataka niwe afya yangu iwe iko fresh. Niwe na ngoma kali, umeelewa? Inapotokea nafanya shows. Kuna muda kabisa najua saizi sijafanya shows muda mrefu kwa sababu sijatoa nyimbo au kwa sababu sijafanya vizuri. Lakini since toka mwaka 2018 nashukuru Mwenyezi Mungu, toka nimetoka Nikisi Nichumwa nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikifanya kazi za kuandaa mwenyewe, za kujiandalia mwenyewe. Kwa matamasha makubwa akijitokeza ukiitwa ni is a bless, na cha msingi unatakiwa uko prepared kila siku.
That means you are ready. Let's share chochote ambacho unatamani kushare na washikaji.
Kwa sababu nashare na washikaji, kwa sababu sasa hivi we got brand new music kwenye mji, kwenye jiji, kwenye nchi ya Tanzania, also inaitwa Mwanzo Mwisho Tulia Ulambe Dawa, ambayo sio nimefanya na Mr. T-Touch. Na speaking of Mr. T-Touch, ni watu ambao watu walikuwa wana underestimate Mr. T-Touch alivyokuwa anaanza kutoa ngoma zake kama anaimba. Tutamwambia bwana wewe producer hauwezi kufanya music, lakini alitoa ngoma na Baraka. Tumeona alishiriki kwenye ngoma moja na Jinako. Mwaka jana nilimshirikisha kwenye ngoma yangu Kimaster.
Umeelewa? Na mwaka huu nafikiri ametoa ngoma yake inaitwa Zaidi Yao, ameshirikisha wasanii wake YD na Chadala, ambayo inafanya vizuri sana ngoma ya Mr. T-Touch na video yake pia. Kwa hiyo nafikiri this time tulivyokuja tumetoa kazi yetu sasa imekuwa more serious kutokana na production na kila kitu. Na for the record tu nimesikia kwamba bei ya studio kwa Touch pia imepanda. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba mzee yuko vizuri na mzee pia amerudi vizuri masikioni mwa watu na yuko serious kwenye kile anachofanya, na tumefanya naye ngoma kama 4 hivi. Mimi na yeye Touch tunashindana. Kwa hiyo watu wa get ready, au sio bwana, tu support dude la country, dude langu mimi, au sio bwana, na madude mengine. Vijana wa Dodoma wanakuja vizuri, gifted sana, au sio bwana, ameshirikishwa na Frida kwenye ngoma yake. Watu wa get ready, au sio bwana, Dodoma naiona iko pale kwenye map, kwa hiyo Dodoma City on top.
Big thing coming.
Asante sana.
Asante bwana pia.
Wa shukrani sana. Msalimie zangu SamMisago.
SamMisago.